Habari za asubuhi na karibuni makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Tuko hapa leo maalum kabisa kwa ajili ya kuchezesha draw ya Yanga Soccer School Tournament chini ya umri wa miaka 18 ambayo imedhaminiwa na kupewa nguvu kubwa na M1 Coffee Limited. Kwa kwanza nianze kutambua wageni ambao tuko nao hapa kwenye draw hii, tukianza na wazazi wetu ambao wanamiliki mpira hapa Dar es Salaam kutoka DRFA, katibu mkuu wa DRFA ndugu yetu Said, niomba usimame na tumpigie makofi kidogo. Lakini tunaye pia head coach wa timu za taifa chini ya miaka 15 na chini ya umri wa miaka 17 ambaye mwaka jana aliweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania miaka 17 kufuzu michuano ya AFCON, lakini ile ya miaka 15 yenyewe kuweza kuchukua ubingwa wa African School ambao ulifanyika kule Ghana. Kwa kipekee kubwa naomba nimtambulishe kocha Boniface Pawasa. Lakini kama nilivyowaambia awali, tournament hii inakwenda kupewa nguvu na M1 Coffee Limited, na kwa kipekee kabisa nimtambulishe mkurugenzi wa M1 Coffee Limited kaka yetu Leo Mendes. Tunaye pia mchezaji wa klabu yetu Young Africans ambaye yeye atakuja kutusaidia baadaye kwenye zoezi zima la kupanga hii draw, na si mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli. Tunazo timu 16 ambazo zilifuata taratibu zote kukamilisha usaili na leo wanasubiri kupangiwa draw hii ambayo tournament yenyewe inafanyika siku ya kesho kwenye viwanja vya TFF kule Kigamboni. Nianze kwa kuzitambua timu 16 ambazo zinasubiri draw hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Timu ya kwanza ambayo tuko nayo hapa ni timu ya TDS chini ya umri wa miaka 17. Timu ya pili ambayo inasubiri draw hapa ni TDS, lakini hawa ni under 15, vijana chini ya umri wa 15. Timu ya tatu ni Barbarian Youth Academy. Tunao pia Mchi Football Center, tunao pia Twalipo Academy, tunao Enjoy Soccer Academy, wako pia hapa Smart Boys Football Academy sambamba na Fountain Gate Academy, na timu ya tisa ni Sinza Stars Academy, timu ya 10 ni Moro Kids Academy, 11 ni JMK Park Academy na 12 ni Hunter Sports Academy, 13 ni Rangers Sports Academy, 14 ni Kinondo Sports Center, 15 ni Lifetime Academy na 16 ni Wakati Ujao. Kwa sekunde chache naomba tujipigie makofi wote ambao tumeweza kupenya kwenye draw hii, na naamini tunao vijana wazuri, tunao vijana bora ambao tumewapika na tumekuja kwenye tournament hii tukiwa tayari. Niwakumbushe tu mshindi wa kwanza kwenye tournament hii ya Yanga Soccer School ambayo inadhaminiwa na M1 Coffee Limited atajipatia zawadi ya kombe, lakini pia atajipatia zawadi ya fedha kiasi cha shilingi milioni 3. Mshindi wa pili atapata zawadi ya fedha shilingi milioni 1, na timu mbili ambazo zitafanikiwa kuingia nusu fainali na zikashindwa kwenda hatua ya fainali zenyewe zitapata zawadi ya shilingi 500,000. Inaweza kuwa nzuri kwa sababu ni mara ya kwanza wengi mmeshiriki tournament hizi, hii mmekuja hamjalipa hela yoyote ya usaili. Ni jitihada zenu, juhudi zenu, ubora wa vijana wenu, mtaondoka nyumbani mkiwa washindi wa kombe, fedha na zawadi nyingine mbalimbali kutoka M1 Coffee Limited. Kuendesha draw hii siko peke yangu hapa, naomba nimkaribishe mwenzangu mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Young Africans Ibrahim Muhammad. Karibu sana Ibrahim Muhammad, na jukumu lake kubwa Ibrahim Muhammad ni kutuelezea sasa draw nzima itakavyokuwa, taratibu, tutapangaje hizi timu na yeye anacheza na nani, robo itakwendaje, utaratibu huu atakwenda kutueleza ndugu yetu Ibrahim Muhammad. Karibu sana.
Asante sana Ali Shaban Kamwe.
Tuna timu 16 ambazo zote zipo katika pot M1. Hii pot mnayoona mbele yenu ina timu 16, inaitwa pot M1. Katika kuchezesha draw hii zitachukuliwa timu 8 ambazo mimi binafsi pia sizifahamu, zitakwenda pot A, kisha timu zingine 8 zitakwenda pot B. Katika utaratibu huo, timu ya kwanza kuinuliwa katika pot A ambayo itakuwa ni A1 itacheza na timu ya kwanza kutoka pot B ambayo itakuwa B1. Tutakwenda hivyo mpaka tutakapofikia A8 dhidi ya B8. Na aina ya michezo yetu ni ukifungwa umetoka, ukishinda unasonga mbele. Kwa hiyo tutaonyesha baadaye jinsi gani mfumo unavyokwenda, lakini kwa sasa ni timu 16 zitagawanywa katika pot A na B, timu 8 pot A, timu 8 pot B. Tutakuwa pia na hatua ya robo fainali, nusu fainali mpaka fainali kama alivyoeleza Ali Kamwe. Tuna sheria moja ndogo tu Ali, inaitwa TDS TFF rule.
Ndio. Naitwa TDS.
TDS TFF rule.
Karibu tueleze.
Timu mbili ambazo zinatoka sehemu moja haziwezi kukutana katika hatua ya 16 bora.
Timu mbili zinazotoka kwenye sehemu moja na zimejisajili haziwezi kukutana.
Haziwezi kukutana.
Sehemu moja kwa maana ya mkoa, wilaya.
Hapana. Kwa mfano TDS under 17 na TDS under 15 ni timu za taasisi moja.
Okay.
Haziwezi kukutana katika hatua ya 16.
Okay.
Ila zitakutana kwenye hatua za mbeleni. Hivyo basi endapo TDS under 17 itakuwa A1, TDS under 15 ikawa B1, manake zinatakiwa zicheze mchezo mmoja.
Okay. Ndio.
Atakayekuwa wa pili kunyanyuliwa kutoka pot B atakwenda moja kwa moja katika nafasi inayofuata, manake atakuwa B2 sio B1, kuepusha kukutana katika raundi ya kwanza.
Ndio. B1.
Huko mbeleni hatujui, ukikutana na kigongo, lakini hiyo ni kanuni inaitwa TFF TDS rule, kuepusha timu za taasisi moja kucheza hatua ya 16.
Asante sana Ibrahim Mohamed, mkurugenzi wa mashindano ya klabu Young Africans, ufafanuzi mzuri. Usiende mbali bwana, muda unakaribia, tupange draw yetu. Kwa nukta hii niwakumbushe wamiliki wa vituo ambao wamekuja hapa na ambao wametufuatilia live sasa hivi kupitia Azam Sports 1 na kule YouTube Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari. Tunakumbushwa na serikali umuhimu wa kusajili vituo vyetu. Pengine wako hapa mmekuja kujisajili kushiriki tournament, lakini hamkuwa mmepata nafasi ya kwenda kujisajili vituo vyenu. Tunakumbushwa kwamba shughuli za michezo zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria za Baraza la Michezo la Taifa sura ya 49 na kanuni zake. Hivyo taasisi zote za kukuza vipaji academy ni lazima zisajiliwe kisheria ili kulinda watoto, kuhakikisha uwajibikaji na uendeshaji bora wa michezo. Wito huu unatolewa kwa wote ambao hawajajisajili kukamilisha usajili kupitia BMT. Kwa msaada na mwongozo wa usajili wa vituo academy, vilabu na vyama vya michezo kupitia mfumo wa SARS, tafadhali wasiliana na wataalam kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT ambao ni Bahati Msofe, Daudi Maji ya Moto na Jackson Isa. Ukifika pale BMT sasa hivi nenda kasajili, kwa sababu serikali inatuelekeza umuhimu wa kusajili vituo hivi vya watoto ambao tuko nao tukiwafundisha mpira. Naamini ujumbe huu umefika, na ambao mko hapa hamjisajili, kesho pale Kigamboni BMT watakuja pale, si kwa ajili ya kutukamata, ni kwa ajili ya kutupa elimu na namna gani tukasajili vituo vyetu viweze kutambulika rasmi. Kwa fursa hii Ibra na mimi tuko tayari kwenda kwenye draw sasa.
Naam, tupo tayari.
Basi nitumie fursa hii kumkaribisha, nimekumbushwa bana kwamba wewe ulisema mshindi wa kwanza atachukua milioni 3 na kombe. Kombe liko wapi? Watu hawajaliona.
Acha basi.
Kwa akasema tulilete mapema ili viongozi waliokuja hapa waone mwali mwenyewe ambao wanakwenda kugombea. Kwa nukta hii naomba dada ambaye ameandaliwa kuleta kombe la Yanga Soccer School Tournament Nilete hapa mbele watu wanaoangalia live kupitia Azam TV, wageni ambao tuko mundani waweze kulifahamu. Makofi tafadhali wakati kombe likiingia hapa ndani. Huyo ndio mwali ambaye anakwenda kugombewa siku ya kesho pale Kigamboni, viwanja vya TFF. Yaani hakuna kiingilio, ni bure. Kwa hiyo ukiwa nafasi kesho kuanzia saa 1 asubuhi njoo kwa wingi. Mwali ndo huyo, atakwenda TDS, atakwenda Enjoy Soka au ni Barbarian watamchukua. Sisi hatuna majibu. Draw itatuongoza na mbungi itapigwa, tutakwenda kumpata mshindi. Dada, mweke mwali hapa juu vizuri tuweze kuendelea na taratibu nyingine. Kombe zuri bwana.
Kombe zuri.
Kombe zuri, na utaingia kwenye historia ambayo utalichukua kuwa mshindi wa kwanza wa Yanga Soka School, na kombe hili kutoka nalo kwenye historia. Mwakani ukija tena wewe utakuwa bingwa mtetezi.
Mbona Ngasa kama kalitolea sana macho, yani kaliangalia mpaka linavyokaa pale.
Uzuri wa hili bwana, kulitamani kuruhusiwa, ila kulichukua lazima ushindane na watu uwanjani. Na naamini Ngasa ana kituo cha Enjoy Soka ambacho ameandaa vijana wazuri na wako tayari kupambana, kama ambavyo Sinza Stars Academy, kama ambavyo bwana kuna timu kutoka Moshi hapa. Wachaga wamejitutumua, wameleta timu hapa Moshi Football Center. Ni declare interest, mimi nitakuwa shabiki wa Moshi Football Center, nione Wachaga wenzangu tumejipangaje safari hii. Kwenda kwenye draw bwana, tumkaribishe sasa mchezaji kipenzi cha mashabiki wa klabu yetu Young Africans, Maxi Mpia Nzengeli, ambaye yeye pamoja na Ibrahim ndio watatuendeshea draw yetu ya siku ya leo. Karibu sana Max.
Ali, wakati unamkaribisha Maxi, mimi naomba kuna kisu nikukabidhi.
Ndio.
Ukiweke shingoni kwako.
Ndio.
Maxi atachagua mipira 8, ataweka katika pot A, wewe chagua mipira 8, weka katika pot B. Alafu sisi tutaendelea.
Haya Maxi, chukua moja peleka kwanza. Unachukua timu nyingi Max, unataka kunidhulumu. Tatu hizo. 4, 5, 6, 7, 8.
Asante. Asante sana.
Asante sana. Timu 16 na tayari timu